Hii siku ya 13 tunashukuru Mungu. Unajua tunaomba kwa wengi, na unajua corporate prayer has power. Yaani maombi ya upamoja iko na nguvu, kwa sababu wale maadui wetu, maadui wa Injili, nao hukutana kwa vikao vyao. Sijui tangu maombi yaanze, sijui kama unapanda mlimani kule Werugha. Manake kule Werugha tunaomba kwa pamoja katika mahitaji yote yale tumeendelea nayo kwa wiki, tunayaweka pamoja. Jumamosi tunaomba kuanzia ile ya Jumapili mpaka ya Jumamosi ya 7 days. Na kukaribisha ujue maana ya corporate prayer, maombi ya upamoja. Leo tutaomba na Zaburi 133. Maombi ya upamoja yako na nguvu kwa sababu maandiko, ukiendelea kusoma hiyo Zaburi 133, ni kwamba kwa ule upamoja Bwana uamuru na wachawi, waganga, mizimu, mapepo ya aina yoyote yanajua hiyo siri. Hata saa ingine watu wanapeana mfano, walevi wako na umoja kuliko Wakristo. Wewe unayenipata katika Facebook, na kukaribisha tukutane mlimani Werugha, kwa sababu kama hupatikani katika hiyo corporate prayer, hivyo jua ya kwamba kuna neno katika New Testament inasema ya kwamba nalimpiga mchungaji na kondoo wakatawanyika. Umetolewa kwa mchungaji wako, umetolewa kwa ushirika wa Mungu, hivyo kwamba wako na uwezo wa kukufikia. Sasa ninakukaribisha uombe roho ya umoja, uombe roho ya umoja iingie ndani yako, roho ya umoja ifanye kazi ndani yako. Hata kwa mfano wewe ni mama kama mimi, omba umoja katika nyumba yako, omba umoja katika huduma, omba umoja katika kanisa la Mungu, omba ile roho ya kufanya mambo pamoja. Hata ukisikia firimbi imepigwa, kuwa pale ili ukapatikane katika ule umoja na ukajue kile kinatendeka. Wewe kwa sababu tumeokoka, umejazwa na Roho Mtakatifu, wewe ni mtakatifu sana, sasa upatikane kwa wenzako. Ole wako. Kuna neno linaitwa corporate prayer, yani ombi la pamoja, na limekamilishwa na Zaburi 133. Yani jambo ambalo linalotendeka kwa wale wako pamoja, Mungu anaamuru baraka. Kama unahitaji baraka za kuamriwa, ni sasa na ni leo. Bwana achilie kwa jina la Yesu Kristo, kwa uaminifu wa maombi. Bwana atubariki.